Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali kufuatia ziara ambazo anazifanya Paul Makonda ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Amekuwa akitatua kero na shida za wananchi mbalimbali na kuibua madudu mengi mno. Tangu alipoanza ziara zake, Paul Makonda ameweza kusaidia wananchi wengi ambao wamekuwa wana matatizo mbalimbali. Kupitia ziara zake ambazo anazidi kuzifanya Paul Makonda, siku ya jana ameweza kutoa maneno ambayo yameweza kumuibua Kigogo 2014 na kumtaka Paul Makonda asitishe ziara zake ambazo anazidi kuzifanya. Kupitia posti katika mtandao wa Twitter ambao kwa sasa unajulikana kama X, lakini zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, Maulidi wa Kitenge aliposti maneno ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Bwana Paul Makonda ni ishara ya dhahiri kuwa nchi haina utawala wa sheria, na pili, kuelekeza wananchi wasiamini mahakama kwenye kupata haki zao, tena wananchi wa chini, na tatu, haki katika mahakama za Tanzania zinapatikana kwa kutumia rushwa. Nne, analeta mfumo wake kwa wananchi katika kupata haki zao bila ya kupitia mahakama. Tano, anasahau kuwa kuanzia jaji mkuu na majaji wote ni wateule wa rais. Hiki ndicho alichokiandika Bwana Maulidi Kitenge na posti yake ya Makonda hataki utawala wa sheria, na kuanalaizi hapa mambo matano ambayo umeweza kuyasikia kufuatia ziara hizi za Paul Makonda. Kigogo akalitwiti posti hii ya Maulidi wa Kitenge na kuandika, nadhani imetosha sasa, kama tuko serious na hii nchi, huyu mtu alitakiwa moja, aamriwe kukatisha ziara yake na huu ujinga anafanya arudi Dodoma. Mbili, uteuzi wake utenguliwe na ikibidi hatua za kinidhamu ndani ya chama zichukuliwe na afutwe hata wanachama. Tatu, alianza kumdhalilisha waziri mkuu na kumpa maagizo sijui ya ardhi bla bla. Anatafuta kupiga, akafuata kupigia simu mawaziri akiwa kwenye mikutano ya hadhara na kuwalazimisha kutoa majibu ya porojo anazofanya huko mikoani. Akaja kwa wakurugenzi mpaka Tanga, Dedi akafukuzwa. Akaendelea jana Mbeya, anasema angempiga vibao mbunge sijui naibu waziri. Akamkashifu DPP hadharani na kusema hakuna kazi anafanya. Leo sasa amevuka mstari na kutaka wananchi wasitii mahakama. Mahakama ni muhimili unaojitegemea na wanasiasa wanapoamrishwa raia wasitii mahakama, maana yake ni kuchochea uasi dhidi ya mahakama, na anaposema hakuna utawala wa sheria ni moja kwa moja anamlenga rais wa nchi kuwa anaongoza bila kufuata sheria na utawala wake haufuati sheria. Nitashangaa sana mtu huyu akimaliza hii ziara akiwa bado ni katibu mwenezi wa hiki chama. Huyu ni Kigogo 2014. Lakini kupitia posti hii ya Maulidi wa Kitenge watu wengi wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema njaa imeanza kumuuma tena. Lakini pia mwingine anasema hapa Maulidi ni kana kwambia hakajapendezwa kuona Bashite hana imani na mahakama, wakati huo ndiyo ukweli. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kama mtu hujawahi kwenda mahakamani hata kudai haki ya kuibiwa shati, kamwe hauwezi kumwelewa Mheshimiwa Makonda, kwa hiyo kaa kimya. Huyu amesema ukweli mtupu. Mimi nilikuwa na kesi na mdai mtu milioni 6 kwenye mahakama ya mwanzo. Kesi ilienda mwaka mzima mpaka ikafika muda nikakata tamaa. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba unadhani anapotosha umma? Hapana, yupo sahihi kabisa, anaongea ukweli mtupu. Hapo kaongea kama raia wa kawaida na sio kutetea kazi, kwani Mheshimiwa Rais haujamsikia mara kadhaa akivisihi vyombo vya sheria kusimamia na kutenda haki na kwa haraka kesi za watu? Lakini pia huyu mwingine anasema hapa, ndugu Kitenge, masikini wamemwelewa Makonda, ila wewe utakuwa hujamwelewa. Mimi naona akasema kuna migogoro inaweza kuisha bila kwenda mahakamani.
Kuna vitu vingine si lazima uzungumze. Ni mara ngapi watu wanalalamika kuhusu kesi za kuchelewa? Makonda yupo sawa tu. Niliache kwako hili na utuachie mtazamo wako kwa hiki ambacho amekiandika Maulid wa Kitenge na hiki ambacho amekiandika Kigogo 2014 kupitia ukurasa wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Hii ni Mapinduzi Media.